Tuna viatu ndo habari ya mjini, kiatu. Dada kwa heshima yako kwanza.
Kwema kabisa.
Hebu tukumbushe basi kwenye ile masuala ya nibebe na mimi nikuoneshe
Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende.
Nyota.
Naam.
Hivi ni kweli kuna mtu alikufanyia watu na viatu kama ulivyokuwa unaeleza kwenye nyimbo au ni sanaa tu?
Vile vile nilivyoeleza ndio hivyo hivyo. Mimi nilitendwa, ndio maana nikatunga ile nyimbo.
Nani walikufanyia hiyo?
Alikuwa ni rafiki. Vile vile kama nyimbo inavyosema, rafiki yangu mpendwa naja kwako siku nyingi, ni true story.
Ha! Kweli?
Kabisa.
Ilikuwaje?
Alikuwa ni mtu ambaye ananisaidia, lakini kumbe alikuwa ananisaidia aniseme, anisaidie kutoka moyoni. Nikaja nikajua.
Sasa ulivyoimba si ukaanika kila kitu sasa.
Lakini sikumtaja jina. Kwa hivyo ni favorite song yake yeye mwenyewe na hajijui.
Mpaka leo?
Mpaka leo hajui kama ni yeye aliimba.
Ah, haiwezekani bana.
Wallahi hajui. Wallahi hajui kabisa.
Eti oh kuna
Na viatu duniani ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao waepuke haraka sana.
bwana we. Najua mtu akikuangalia Nyota Ndogo, yani unavyoimba na muonekano wako mtu anajiuliza mara mbili mbili, mbona kama ile nyimbo ulikuwa unalalamika sana lakini akikuangalia ni mpole.
Mi ni mpole hata hivyo. Mi ni mpole. Ukinichokoza mi nakuangalia tu. Sina mambo mengi. Nafikiri watu wengi pia wameshangaa kwamba nafikiri ni kama sina usanii. Wasanii kidogo wanakuwa wana machachari machachari fulani hivi. Lakini mimi nafikiri maybe ni kuzaliwa tu.
Kwa nini uliamua kuwa hivyo?
Siwezi jua, nafikiri tu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu kwa mimi kuwa mpole.
Okay. Safi kabisa. Kwa pale Kenya Mombasa inatajwa sana kwamba ina manguli wengi sana, lakini Sauti Sol pia ni kundi bora ambalo liko pale. Nataka uniambie the way unavyoshirikiana na wasanii wenzako wa Kenya, lakini pia the way wanavyokuchukulia kwa ukubwa ulionao.
Kuna wasanii ambao ni wa kizazi kipya ambao wananiita mama. Unajua mama pia ni jina kubwa. Kuitwa mama na msanii inamaanisha kwamba anakuheshimu. Alafu kuna hawa ambao kuna kina Sauti Sol, kuna hawa wasanii ambao pia wote wametuangalia sisi. Kwa sababu pia nakumbuka Sauti Sol nilifanya nao nyimbo wakati ndo wanachipuka. So naweza kusema heshima iko pale pale tu. Yeah, heshima iko pale kama mama.
Okay. Nyimbo ya watu na viatu imekuwa kubwa sana kwa huku Tanzania na mara nyingi mtu tu kitu kidogo nasikia kuna watu na viatu.
Yes. Yes.
Sijui ni kuna watu na viatu. Hebu nataka uniambie matunda makubwa ya watu na viatu ambao huwezi kuyasahau kabisa.
Watu na viatu ni ngumu kuisahau kwa sababu matunda yake nayakula mpaka leo. Mpaka leo Watu na Viatu inaniingizia hela kupitia shows. Yaani kila ninapoimba Watu na Viatu ni kama ni nyimbo mpya imetoka leo. Kwa hivyo sio nyimbo ambayo nitasema nilikuwa nala matunda ya Watu na Viatu, hapana. Nakula matunda ya Watu na Viatu mpaka leo. Huo ndio uzito wa hiyo nyimbo.
Hivi kwa hapa Tanzania ni msanii gani ambaye anakubariki sana uimbaji wake, hususani kwa upande wa kiume na upande wa kike?
Nampenda sana Barnaba kwa wanaume. Nampenda Mbosso.
Mshedede.
Mbosso, Barnaba, wa kike nampenda nani? Ruby. Alafu na kuna huyu nani mwingine, Ruby, Zuchu, Nandy. But Ruby naweza mweka kama number 1.
Lakini Diamond wewe hapana.
Mbona wewe umeniambia nichague? Sasa mbona wewe unanilazimisha kutaja yule ambaye mimi mwenyewe sijamtaja?
Najua wewe kitu ushazoea kwamba tukisema hivyo unasikia watakimbilia kwa la Simba lem.
Umesema nichague wasanii watatu ambao nawaona ni wanamuziki ambao wanaimba vizuri.
Okay.
Ndio mimi nakupa sasa namba yangu.
Okay, sasa hapo hapo kwa Barnaba. Barnaba kwenye event kubwa zingine mpaka za kiserikali. Lazima tu watu na viatu ataimba live. Ulibariki jambo hilo?
Kabisa. Hiyo inamaanisha kwamba huyu msanii anakukubali mpaka leo.
Alikupigia simu akakwambia sana naomba nyimbo yako.
Hajanipigia simu na siwezi kuchukua sheria yoyote kwa sababu mwisho wa siku ile nyimbo itabaki kuwa ya Nyota Ndogo. Anaendelea tu kuibariki. Kila mtu anapoimba ile nyimbo, Nyota Ndogo anakuwa anakumbukwa. Yes.
Okay, maisha ya Nyota Ndogo nje ya muziki yakoje kule Mombasa? Kwa sababu najua wewe ni adimu sana kupatikana na hii kwangu naichukua kama jambo kubwa mno.
Kusema la ukweli, maybe Mombasa na Nairobi kunipata ni shida, lakini sehemu inayoitwa Voi watu wanajua watanipata wapi.
Voi.
Yaani ukiuliza, ukisema unataka kupelekwa kwa Nyota, watakuuliza kazini ama nyumbani. Ukisema kazini utaletwa nyumbani.
Okay.
Ukisema kazini utaletwa kazini, ukisema nyumbani utaletwa nyumbani.
Okay. Hivi kwenye watu na viatu tunaweka kama mziki wa genge au tunaweka kama Bongo Flava, tunaweka vipi? Kwa wewe unavyoona.
No. Mi huwa nasema tu mimi ni Kenyan music.
Kenyan music.
Na nikianza walikuwa wananiita modern taarab. But sioni nikikaribiana na taarabu, but naweza sema tu ni mziki tu wa kipwani.
Okay. Kwa nini uliamua kujiita Nyota Ndogo?
Niliitwa Nyota Ndogo, sikujiita.
Kwa nini?
Niliitwa na wasanii ambao walikuwa ndo wanabobea wakati huu.
Walifikiri kwamba nyota yako itakuwa ni ndogo ndio maana
No, nyota ni ndogo lakini ni kubwa. Nyota ni ndogo lakini ni kubwa.
Chid Benz anaonekana kama kuna namna hivi anaku appreciate sana. Na ulisema kwamba ndoto yake ni kukutana naye uso kwa uso. Na limefanikiwa hilo.
Nimefanikiwa, tumekutana leo na tumefurahi, na msanii wa hip hop kupenda, hata unamsikia anaimba.
Huyu hapo anaimba.
Msanii wa hip hop kupenda
Chidi! Chidi!
Sijui kama nitapendwa tena.
Chidi!
Duli, Duli, natafuta wa kunipenda mimi, niombe nimechoka na
Sit down.
sijui kama nitapenda tena niliyempenda mimi. Ay, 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 ay.
Bwana.
So umeona
Oh.
Okay.
ni msanii wa hip hop lakini amependa uimbaji wa Nyota Ndogo.
Sana sana sana.
Okay. Sawa, Chidi.
So huyu ni shabiki.
Nyota alisema kwamba ana hamu mkutane uso kwa uso na jambo hili limetimia. Wasanii ni wengi sana, lakini wewe Nyota amekuteua.
Respect. Respect and love. Respect and love. Wote yuko nao sawa. Respect tu na uone na mimi pia wananitania kila mtu. Ambaye Nyota akusubiri. Kwa hiyo respect and love. Na mimi nampenda sana.
Okay? Neno lako moja tu.
Sana. Katika wanawake ambao wanafanya, she's the best. Yes. Na mkipoteza watu kama hawa ndo hata sisi matufaa tunaogopa. Na sisi tutapotezwa ni baadaye. For real. Mimi namsikiliza Nyota, unajua mimi kanitangulia. Yeah. Sio kama mimi naimba Nyota naimba. No, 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 Nyota kanitangulia. Kwa hiyo hawa ndo the best. Mkipoteza hawa sasa, na nyinyi mambo yenu maneno nini, mkipoteza hawa ndo mnapoteza wote.